Standing up.
I'm standing up.
I need louder. Say, I am standing up.
I'm standing up.
How many days in a week? There are 7 days in the week. Can you mention? Let's go. Start. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and it's Sunday.
And Sunday.
That is 7 days in the 7 days in the Today we learn days in the week.
week. week.
Days in the week. And today is Monday. Today is Monday.
Monday.
First day for coming to school. Okay?
Shoga yangu, karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ni nyumbani kwangu kwenye hiki kibanda, kibanda ninachokuambia ndio hiki shoga yangu. Hapa ni nyumbani kwangu.
Asante shoga yangu. Na kibanda chako kizuri. Kweli tu umejitahidi.
Ya macho yote shoga yangu. Yaani nikumisi. Yaani wewe fai wewe. Nilikumisi hatari.
Shida nini shoga yangu? Vipi za hapa?
Hapa safi tu.
Niambie vipi na unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu unavyojua tena.
Ehe, hebu shoga yangu. Hivi kuhusu ule mpango nilikuwa nimekuambia, kwanza kuna issue nyingi tumeongea kuhusu mimi na wewe. Ile jambo la kushauri lile kuhusiana na hiki kibanda. Shoga yangu, ufanye mpango zile hati uzipate kuzimiliki wewe kwa jina lako, urithi upate kuchukua kumiliki nyumba. Unaona?
Yaani shoga yangu leo umenishauri kitu cha muhimu. Tena umenikumbusha kitu kizuri wewe. Nilishasahau. Yaani hilo jambo shoga yangu sikufichi. Kuanzia leo nafanyia kazi. Hiki kibanda nikimiliki japokuwa kidogo dogo tu. Ila mimi nikimiliki hivyo hivyo. Yaani wewe fai wewe. Mimi naye kama mapacha.
Pambana. Maana unavyojua mimi dawa huwa zinakwenda zina expire. Kwa hiyo unaweza ukashangaa siku mtu kakubadilikia dawa zinakuwa zina expire. Inabidi ufanye haraka kabla mambo hayajaharibika.
Yaani hiyo ila zile dawa bado zinafanya kazi. Nachoongea ndio iko iko kama soba humu ndani. Unafikiri yaani shoga yangu wewe una akili wewe. Wewe acha.
Haya shoga yangu, nipe basi hata maji baridi.
Shoga yangu
Mara toka nimetoka huko. Shoga yangu nimetoka huko wangu hapa ndipo na kiwa taarifa nipe kitu cha baridi nikonge moyo.
Yaani shoga yangu wakati unaondoka utapitia kwa dukani nikuchukulie kimaji cha baridi nikununulie unywe.
Nafikiri ile swala ambalo tulijadili siku ile tukaongea na tukazungumza kwa kuna rafiki yangu ambaye anahitaji nafasi hapa katika ofisi yako, mtu mwenyewe ni huyu hapa.
Karibu sana. Karibu mno. Bila shaka ningeomba kukufahamu.
Kwa jina naitwa Mbuba. Kama alivyokuambia ndugu yangu hapa, tulisoma wote ila tu sikubahatika kupata kazi. Kwa hiyo nikaona kukaa nyumbani haipendezi.
Karibu. Naweza kuzipitia angalau nione. Ya, yuko vizuri. Yuko vizuri. Karibu sana. Natumai tutafanya vyema. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu mno.
Basi anti, naona umepitia, lakini naamini kwamba uadilifu wa kazi yake utauona utavyokuwa bora hapa akifika.
Bila shaka tusicheleweshe, natarajia kuona tarehe 15 mwezi huu.
Itakuwa vizuri sana shangazi.
Karibu.
Asante sana.
Utaandaa vitu vya watoto na nini utaniletea nione.
Si viko vizuri, niona na vingine vichache.
Ah, hivyo havina shida.
Karibu.
Haya, sina toka.
Haya jamani, niko na safari yangu, tutaonana.
Sawa shangazi. Ah, sawa sawa.
Nisikilize wewe mwanamke. Yaani kusema kweli mimi nimekuchoka. Yaani ni kama kuvumilia nimevumilia hadi hapa kulipofika hii ishakuwa too much. Sasa kuna faida gani? Mimi nimeoa ili mradi nipate faraja. Lakini kwa kweli imekuwa kila siku maumivu. Yaani usitake unifanye kama mimi chizi, sawa? Yaani ionekane kama naishi mwanamume mwenzangu humu ndani.
Sio mwanamume mwenzio tu. Humu ndani unaishi na dada yako, kwani ulikuwa hujui? Na kama ulikuwa hujui kama humu ndani unaishi na dada yako tangu ile siku ambayo nilikwambia tafuta kazi, ukaacha kutafuta kazi, ndio siku ile nilikupenda kuchukulia kama kakaangu. Sio unanielewa kitu kingine? Eti usinishi na mwenzangu. Sio nini? Sio tu miezi 6 kama unavyosema wewe, itafikia hadi mwaka.
Yaani wewe unachokitafuta utakipata. Na nachokwambia, unachokitafuta utakipata. Na mimi usinichukulie mjinga. Umesikia wewe?
Yaani mwenyewe sikuogopi. Sikuogopi tu. Yaani tu kuhusu kupata mtoto wewe sahau.
Mimi ni sawa. Sasa hapa ndo nataka nikuoneshe humu ndani kati yangu mimi na wewe nani mwanamume. Wewe unajichukulia unajua kuongea. Unanichukulia mimi zoba. Si ndio? Mimi sio zoba kama unavyonifikiria wewe. Yaani na akili zangu timamu. Yaani hapa kulipofika. Ah, sio kweli. Mimi siwezi nikakaa miezi 6.
Wewe nisikilize nikwambie wewe. Hapo mwanzo wenyewe kwanza nilikosea. Unajua kama nilikosea? Yaani sasa hivi narekebisha makosa yangu niliyokosea mwanzo.
Kwa hiyo unajiona wewe upo sawa. Si ndio? Sasa hivi ndio upo sawa. Sasa kuna faida gani? Kwa nini usingerudi kwenu? Ondoka basi nijue nipo peke yangu. So unakuja unanijazia jazia miumati tu ndani.
Wewe shida yako mimi kuondoka? Wewe hata una shida ya kuondoka. Si ulinioa? Na mimi nikuambie tu kitu ambacho kifahamu. Yaani tutaishi hivi hivi. Unipi talaka na mimi sina muda wa kupewa talaka kwa taarifa yako.
Yaani mimi nikae na wewe, yani tunakaa tu kama mtu na kaka yake ndani. Unakula, unavimba, unanenepeana, mimi kiasi unafanya kazi ya kukonda. Mimi na ujinga kiasi gani? Kwanza niache. Mtu kwambia niache. Nimekwambia niache.
Nipishe bwana yeye. Kwanza nenda kalale sebuleni huko unanikera.
Mimi nikalala hapa leo, mimi siendi kulala popote. Silali chini, silali sebuleni, nalala hapa hapo na leo yani nikwambia lazima kieleweke. Yaani unaweza kunichukulia kama mwenda wazimu. Wewe vipi wewe?
Yaani ukinishika. Jaribu uone.
Utanifanya nini? Utanifanya nini? Eh? Utanifanya nini mimi wewe?
Wewe Mbuba. Mbuba. Mpaka sasa hivi huja.
Nini?
Yaani mpaka sasa hivi umelala. Unataka Maua akiamka kule aje kukuta hapo umelala.
Sasa kuna ubaya gani sasa?
Kuna ubaya gani? Wewe si ndio ulisema sijui hutaki Maua ajue mambo yetu humu ndani tena kusimulia kwa kijijini.
Na kama ungelijua hilo, kwa nini unakubali mimi nilale hapa au ulale chumbani? Kama atakuja ataona, ni sawa tu, si ndio unachokihitaji wewe? Kwanza mimi mwenyewe nimechoka, sitaki maneno maneno na niache nilale, sawa? Yaani kumeshakucha ndo unaniambia mimi nikalale chumbani usiku, wewe ulale peke yako, si ndio? Mimi hapa si amki. Wewe vipi? Kwanza niache. Sawa? Sitaki ugomvi na wewe. Wewe unalala kwako chumbani, mimi nalala hapa sebuleni. Kwa tusiingiliane, tusipangiane muda kuamka. Mbona mimi sijakwambia wewe muda kuamka? Sio umeamka mwenyewe ulivyohitaji. Na mimi niache nilale, nitaamka nitakuhitaji. Mbona mkorofi mwanamke?
Sasa unataka atoke huko akukute wewe umelala hapo. Hebu inuka bwana, kalale chumbani.
Mimi naendaje kulala chumbani saa hizi? Yaani usiku nilale hapa. Saa hizi mimi ndo niamke nikalale chumbani. Hivi naingia akilini kweli? Au unaniona mimi kama zuzu vile? Mimi sitaki. Kama unaua atakuja ataona au.
Bwana mimi usinichanganye, mimi sitaki kugombana na wewe. Yaani leo mimi sina mood kabisa kugombana na wewe. Kalale chumbani.
Kwani mimi na mudi ya kugombana na mtu? Ndio kwanza naamka, sina hata mudi wowote hapa. Nimeamka sijijui hata jinsi yangu.
Ah, inuka basi nenda kalale.
Mimi siendi.
Si uinuka uende ukalale.
Kwa hiyo wewe hutaki kuniamini mimi.
Jamani baby, tangia uniambie unaninunulia simu mpaka sasa hivi miezi miwili nayo ishapita. Hivyo amenipa nitakuwa nami kwa kweli.
Sikia kitu ambacho sichokijua, sawa? Fumba macho nikwambie kitu kwanza. Labda hivyo ndio test utanielewa. Fumba. Aya, fumbua.
Baby,
Sikupi.
kwa nini sasa?
Kwa nini hujui? Sikupi tu.
Mama bana.
Sawa, nakupa. Lakini sitaki nione namba ya mwanaume yoyote humu katika hii simu. Pia nimekusajilia laini mpya.
Sasa kwani baby uniamini?
Nakuamini, ila kwa uzuri wako inanifanya nisiamini.
Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi mzima?
Mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mungu niko poa.
Kuna mpya gani nyumbani?
Hamna mpya yoyote. Nimekumbuka shoga yangu. Vipi wewe na shemeji yako? Mbona naona kimya kimya sielewi.
Hebu achana na hizo mada kwanza. Kuna kitu imenikumbusha kwa kutaja jina la shemeji.
Kitu gani?
Shoga yangu, hujui hizi nyumba zinaficha siri sana. Ninavyokuambia, dada na shemeji hawalali wote, kusema kitanda kimoja au chumba kimoja.
Makubwa.
Dada analala chumbani, shemeji analala sebuleni.
Mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Naenda kutembea.
Kwa hiyo umependeza ndio unatoka. Hebu njoo kwanza huku unielekeze unaelekea wapi mwenzangu, mbona umependeza hivi? Unaenda wapi?
Nimepata kazi. Na hapo unaponiona ndo naelekea kazini.
Umepata kazi? Yaani hivyo ndio unavyotakiwa. Naona sasa hivi kichwa chako sasa kinafanya kazi. Yaani sasa hivi ndio unaona una akili. Umeona bora nisigombane na mpuuzi humu ndani nikatafute kazi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kazi gani?
Swala la kazi wewe haikuhusu. Wewe endelea tu kuchonga chonga tu maneno. Maana hiko ndio ulichobarikiwa wewe. Mimi nilijua utakaa hapa utashukuru kwa sababu nimepata kazi. Ndio kilikuwa kilio chako hiko. Unapiga kelele kazi kazi. Nimepata kazi unaanza kuongea ongea upuuzi wako.
Ila wewe nawe umezidi shoga yangu. Kila kinachojiri wewe unacho, kila kinachoendelea wewe unacho. Unaonekana bado unamhitaji shemeji yako. Na kama unamhitaji unaweza kutunza siri.
Kwenye swala la siri hapo ndo changamoto inapoanza. Siri inawezekana ikatunzika afu haiwezekani kutunzika.
Kwa nini sasa?
Wewe mwenyewe si unamjua dadangu alivyokuwa. Je, naweza nikamficha kitu mwanzo mwisho asijue?
Inawezekana. Kama utahitaji iwe siri, inawezekana.
Ila sawa, ngoja nijaribu. Kama nitaweza kuitunza siri, nitafanya hivyo. Nikishindwa hata akijua kwani kuna shida gani?
Kweli mimi sijapata mwanamke.
Mbona umepata tu mkesi, ndio nataka nikuombee dua, sema wewe tu una haraka. Wewe umetoka huko kimya kimya, kwanza hujaniambia kama ndio leo unaenda kazini. Umeshajiandaa umemaliza ndio unakuja kuniambia.
Yaani nikwambie unitilie nuksi.
Ningekuombea dua tangu usiku. Ningekuombea dua tangu usiku. Mume wangu uko ulikoenda huko.
Basi mimi naondoka, usinicheleweshe.
Basi subiri kwanza. Basi sawa, kwa umepata kazi. Mbuba nakuombea dua, kila la heri katika kazi zako unazoenda kuzifanya huko. Maana sijui kazi gani sijui. Usiende kufanya kazi za kipuuzi puuzi.
Ni kazi tu hiyo. Kikubwa tu kinachohitajika tupate hela tu. Mimi mwenyewe ndo nitaenda kuifanya.
Haya sawa, kila la heri.
Na yeye mwenyewe kila la heri hapo baki nyumbani. Kila la heri.
Mbuba.